Kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameripotiwa kuyataka mataifa ya Ulaya kupeleka takribani wanajeshi 200,000 nchini Ukraine kutekeleza makubaliano ya uwezekano wa kusitisha mapigano na Urusi. Ambapo akizungumza na vyombo vya habari siku ya Jumanne alisema idadi ndogo ya walinda amani wa kigeni ingekuwa si chochote nchini humo. Hapo awali vyombo kadhaa vya habari vilidai ya kuwa Uingereza na nchi ya Ufaransa zilikuwa zikifikiria kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine endapo mapigano hayo yatasitishwa rasmi. Mahudhurio ya Zelensky katika mkusanyiko wa wafanyabiashara wa kimataifa na wasomi wa kisiasa sanjari na kuapishwa kwa Donald Trump kama rais wa 47 wa Marekani, utawala wa Trump tayari umesitisha mipango yote ya misaada ya kigeni inayosubiri kukaguliwa na umeahidi kuhakikisha utatuzi wa haraka wa mzozo wa Urusi na Ukraine. Katika hotuba yake hadharani siku ya Jumanne, kiongozi huyo wa Ukraine aliwataka viongozi wa nchi za Magharibi wajiunge maradufu katika kuipatia Ukraine silaha na msaada wa kifedha, akionya ya kwamba iwapo watashindwa kufanya hivyo wanaweza kukabiliwa na mashambulizi ya Urusi dhidi ya NATO katika siku zijazo, kwani rais wa Urusi Vladimir Putin atawasilisha kikosi cha kijeshi cha takribani milioni 2 dhidi ya Magharibi, Zelensky alisema bila kutoa ushahidi wowote kwa madai yake hayo. Isipokuwa tutakuwa na hakikisho thabiti za usalama, iwe NATO au kikosi cha kijeshi na silaha za masafa marefu zilizotumwa katika eneo la Ukraine, bila shaka Putin atarejea na jeshi mara 10 zaidi ya kikosi alichokuwa nacho mwanzoni mwa mwaka 2022, Zelensky aliweza kudai hivyo. Zelensky pia alikadiria idadi ya wanajeshi wa Urusi waliohusika katika mzozo wa Ukraine ya kuwa ni 200,000 mnamo Februari ya mwaka 2022 ikilinganishwa na ya sasa ambako ni takribani wanajeshi 608,000. Ukraine pia imekuwa ikionyesha jeshi lake kama ngome inayoilinda Ulaya dhidi ya Urusi. Zelensky na viongozi wengine wakuu huko Kiev wamedai ya kuwa madola ya Magharibi yanalazimika kutoa msaada wa kigeni kwani wanajeshi wa Ukraine wanafariki badala ya wanajeshi kutoka Magharibi. Pia Rais Volodymyr Zelensky alisema ya kuwa nchi ya Marekani pamoja na Ulaya ziliendelea kuwasiliana na Urusi katika kipindi chote cha vita, yani katika ngazi ya mashirika ya kijasusi. Marekani pamoja na Urusi zilidumisha mawasiliano katika ngazi mbalimbali wakati wa miaka 3 ya vita na wazungu pia, Zelensky alisema katika mkutano na waandishi wa habari wa kimataifa. Kiongozi huyo alibainisha kuwa diplomasia inapaswa kuwa na ubora wa kujitenga kama vile vikwazo. Ikiwa viongozi hawazungumzi, lakini mashirika ya kijasusi yanawasiliana mara kwa mara, basi kimsingi hiyo inaweza kuendana na Moscow. Mataifa ya Magharibi kwa kiasi kikubwa yamekata mawasiliano rasmi na Urusi kufuatia kuzuka kwa vita kamili 2022, ambako pia kutengwa kwa kimataifa kwa Kremlin kunaonekana kudhoofika, huku rais wa Marekani Bwana Donald Trump akitangaza nia yake ya kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kujadili mpango wa amani unaowezekana. Akizungumzia habari ya kwamba Trump anapanga kupanga simu na Putin, Zelensky alisema hashangazwi na juhudi za Washington za kuanzisha mawasiliano na ikulu ya Kremlin, lakini anaamini ya kwamba Ukraine inapaswa kuwa kipaumbele kwa sababu wao ni washirika wa Washington. Waziri mpya wa mambo ya nje wa Trump wa kuitwa Marco Rubio hivi karibuni pia alithibitisha kuwa katika mahojiano ya kwamba utawala wa Trump utalenga makubaliano ya amani endelevu ili vita na Urusi visianze upya katika miaka 2 hadi miaka 4 mbeleni.
Trump alisema hapo awali ikiwa Putin hatafika kwenye meza mazungumzo, Moscow pia inaweza kukabiliwa na vikwazo vipya vya kiuchumi. Pia kupaa kwa Ukraine kwa NATO hatimaye kunategemea mapenzi ya rais wa Marekani Donald Trump, Volodymyr Zelensky pia alidai hivyo. Kila kitu kinategemea Marekani, ambako Trump akiwa tayari kuiona Ukraine katika NATO, tutakuwa NATO, kila mtu ataunga mkono. Ikiwa Rais Trump hayuko tayari kutuona katika NATO, hatutakuwa katika NATO. Zelensky pia aliwaambia hivyo waandishi wa habari. Zelensky alizitaja nchi nne ambazo ni Ujerumani, Hungary, Slovakia pamoja na Marekani ambazo kwa sasa hazitaki Ukraine ijiunge na muungano wa kijeshi wa NATO, ambapo pia shirika la habari la Politico lilisema mwaka jana ya kwamba nchi zingine kama vile Ubelgiji, Slovenia au Hispania pia ziko kwenye upinzani, ingawa hazisemi sana msimamo wake juu ya swala hilo. Kuna ushahidi mdogo ya kwamba utawala mpya wa Trump ungekuwa wazi zaidi kuikubali Ukraine katika NATO kuliko rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden, ambako Trump hata alimshambulia Biden kwa madai ya kuunga mkono matakwa ya Kiev, akidai ya kuwa ilichochea uvamizi kamili wa Moscow. Ukraine pia haikupata ahadi zozote za uhakika kutoka kwa washirika wa Magharibi kuhusu wanachama wake wa NATO kabla ya uvamizi huo kamili, na kufikia mwaka huu pia bado haijapokea mwaliko rasmi ndani ya chama hicho. Ambako pia ripoti kutoka shirika la habari la The Wall Street Journal hapo awali lilipendekeza ya kwamba timu ya Trump ilikuwa ikichunguza mpango wa kuchelewesha wanachama wa NATO wa Ukraine kwa angalau miaka 20 badala ya usambazaji wa silaha za Magharibi na walinda amani wa Uropa kufuatilia uwezekano wa usitishaji mapigano na Moscow, ambako pia Urusi tayari imekataa pendekezo hilo, huku rais wa nchi hiyo Putin akiripotiwa kutaka kupigwa marufuku kwa kudumu kwa Ukraine kuingia katika muungano huo katika mazungumzo ya hivi karibuni yanayotarajiwa na Trump, ambako pia nakumbukwa ya kuwa Ukraine iliwasilisha maombi yake ya kujiunga na NATO mnamo Septemba ya mwaka 2022 na Julai 2024, ambako muungano huo pia ulithibitisha njia isiyoweza kutenduliwa ya ushirikiano kamili wa Euro Atlantic ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO.